Yanga tumefanikiwa kuinasa saini ya Allan Okello. Anaitwa Starboy Allan Okello, kijana mdogo fundi wa mpira. Timu nyingi zilikuwa zinamuhitaji, lakini sisi Yanga tumefanikiwa kuinasa saini yake. Hawaamini macho yao saizi, wale waliokuwa wanatuombea tusimpate Allan Okello hawaamini macho yao. Timu nyingi hapa Afrika zilikuwa zinamtaka Allan Okello, lakini sisi Yanga tumefanikiwa kuishinda hiyo vita. Hii inamaanisha ya kwamba sisi Yanga ni timu likubwa, ni lidude likubwa, yani ni timu ambalo limeshindikana, alafu ni timu ambalo lina viongozi wa maana kabisa. Hadi Makolo walikuwa wanamtaka, hawana hela ya kumsajili Allan Okello. Sasa mshahara mmoja wa Allan Okello ni sawasawa na wachezaji wa Simba wote.
Mama we.
Mimi nimefurahi sana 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 kumuona Allan Okello ametua katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Walikuwa wanatuombea tusimsajili na saizi tumeshafanikiwa kumsajili, wanaumia. Anaitwa Starboy Allan Okello, fundi wa mpira, mtoto mdogo, anacheza namba 10, namba 10 fulani hivi kama winga, anatumia gula kushoto. Wewe jaribu kuvuta picha, una Pacome, una Allan Okello, alafu una Maxi Mpia Nzengeli pale mbele anasimama Depo. Nimechanganyikiwa, anasimama Prince Dube au Clement Mzize. Wewe unadhani nini kitakutokea hapo? Si utaanza kusema oh, Yanga hawa Freemason. Ndio sisi saizi tunasajili wachezaji, wao wanasajili laini. Bwana, mimi nakwambia tumemsajili bonge moja la mchezaji Allan Okello. Akija kufeli katika ligi ya Tanzania au akija kufeli pale Yanga, kuna mambo hayo mawili, labda mpira umkatae Allan Okello au Makolo wamloge Allan Okello. Wataweza kumloga, si kwa sababu wanatamani kuwa na wachezaji wazuri kama Allan Okello, lakini hawana uwezo wa kuwapata. Yaani timu nyingi sana hapa Afrika zilikuwa zinamtaka Allan Okello, lakini sisi Yanga tumefanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo ambalo tunapaswa kujivunia. Mimi sina wasiwasi na kiwango. Unaambiwa jana wakati tumemsajili Allan Okello, nilipita katika YouTube nikatazama zile klipu zake, anafunga migoli ya maana, anafunga migoli ambayo inatibu UTI, anafunga migoli ambayo hata kama ulikuwa na stress ukiangalia hilo goli stress zinapotea. Bwana Allan Okello ni bonge moja la mchezaji, ana ulamini ya mali kwa mbali. Unaambiwa Allan Okello ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuondoka na kijiji, mwenyekiti na mjumbe na wananchi wake. Allan Okello ni fundi. Yaani mimi nakwambia huko waliko hawa mikia nyuma washachafua hali ya hewa. Mavi anagonga gonga chupi. Labda watu kimbie, labda watu kimbie. We kikosi cha Yanga ni hatari bwana. Una Djigui Diarra, Ibra Bacca, Dickson Job, Yao Attohoula Kouassi. Ehe, alafu huku una Israel Mwenda, pale kati una Duke Oga Abuya, alafu pale mbele una Damaro, alafu hapa una Allan Okello, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clementino Mzize, Celestine. Mimi nachoka mimi jamani, hii Yanga inataka kuwaua hawa mikia nyuma au? Maana tunasajili vyuma juu ya vyuma. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, sisi kama Yanga tunapaswa kutembea kifua mbele, kwa sababu sisi Yanga ni timu kubwa na tunafanya mambo makubwa. Sasa wewe unataka kumlinganisha huyu mgawa utamu na sisi? Bwana we, bwana we, bwana we, utapata dhambi za bure. Hizo ni dhambi za kujitakia, kumfananisha Simba huyu mgawa utamu na Yanga, utapata dhambi za bure ndugu yangu. Sisi Yanga tuko dunia nyingine. Ehe, na hapa hii video na rekodi, naomba kila mwana Yanga kwenye hii video a comment hivi: Yanga tumemsajili Starboy Allan Okello.
Na tunawaomba Makolo watuachie mchezaji wetu. Wakimloga tu, wakimloga Allan Okello Makolo, wakimloga tu basi wamekwisha. Basi wamekwisha. Yaani wakisubutu tu, wakisema nyoko wamekwisha. Na tutawamaliza kweli. Mimi sina wasiwasi na Allan Okello ndugu yangu. Na bado kuna vyuma vingine vinakuja. Engineer Hersi mitano tena, Allan Okello mitano tena, na wanayanga popote pale mlipo, naombeni mumuombe Allan Okello akiingia katika klabu yetu ya Yanga, majeruhi yawe mbali na aje afanye vizuri, vile vitu vibaya vimpitie kushoto, vitu vizuri vije katika miguu yake. Mimi na uhakika kwamba msimu Yanga, Mungu ametubariki. Unaambiwa saizi kimataifa hawana pointi hata moja, na kwenye ligi kuu wameshagawa utamu mara moja, na kwenye Mapinduzi wamegongwa na Azam. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda. Yaani kitu ambacho mimi napenda ni kumuona huyu Simba anagawa utamu. Ehe, kuna nyimbo moja niliimbaga, nilisemaga hivi: mnajiona Simba, sisi tunawaona panya. Kuweni na heshima na mtambue Yanga ndo baba. Ni furaha yangu ni kuona Yanga anashinda. Furaha yangu ni kuona Simba anafungwa. Furaha yangu ni kuona Simba anapigwa, tena apigike ile kisawa sawa. Kaeni mkitulia, iwaingie dawa. Yanga kila mechi pointi 3 muhimu, tunachukua kombe yani kila msimu. Mimi napenda bwana mikia nyuma waumie. Mimi nawaita mikia nyuma. Huwezi kujiita Simba alafu hauna mkia kwa nyuma. Kama wewe ni Simba kweli, tuonyeshe mkia nyuma. Sasa cha ajabu ni kwamba ukikutana na shabiki wa Simba unamuuliza kabisa, wewe ni Simba au Yanga? Anakujibu hivi, mimi ni Simba, mimi ni Simba. Unamwambia hivi, kama wewe ni Simba kweli, nionyeshe mkia nyuma. Anakasirika, anaanza kulia. Bwana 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 bwana, tumemsajili Allan Okello. Mimi nafurahi sana. Mimi sili wiki nzima kwa huu usajili. Niache bwana, niache, niache. Kunywa soda afu jilipie mwenyewe.